Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mambo ni mazito sana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii mpaka sasa hivi. Mambo ni mazito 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 kweli kweli. Nataka hapa nikusogezee baadhi ya comments kwa Mama Dangote baada ya hii story bwana kuwa inazungumziwa sana kwa sasa hivi, story ya Tanasha Donna Oketch kumpatia zawadi Mama Dangote, na hizi zawadi ni zawadi za birthday ya kwake Mama Dangote ambayo ilifanyika tarehe 7 mwezi wa 7, na Tanasha Donna Oketch pia naye alizaliwa tarehe kama hiyo, tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa wote waga wanashare, lakini Tanasha Donna Oketch kutokana na majukumu ya hapa na pale akawa amechelewa kumletea Mama Dangote hizi zawadi, na sasa hivi bwana kaweza kupata time na kamletea. Kwa wale jamani ambao mlikuwa mnasema Tanasha hayupo Tanzania, basi kwa hiki ambacho Mama Dangote kaweza kukiposti, na tumaini tayari mmeshaamini moja kwa moja kwamba Tanasha yupo Bongo, au sio? Alikuja Tanzania hata kama sasa hivi kasharudi Kenya. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Mama Dangote hapa baada ya kuja na kuposti hiyo zawadi na kusema Tanasha Donna Oketch ndo kampatia, naona hapa comment za watu walio wengi wanamnanga sana Zuchu, wanamnanga sana Zuchu. Kama huyu hapa anasema kwamba please Zuchu move on, wewe ni famous enough sasa, hautakiwi kumng'ang'ania Diamond Platnumz tena. Anasema hii familia itafanya maisha yako kuwa ya ajabu sana, kwa sababu sasa hivi hau concentrate kabisa kwenye muziki wako, una concentrate na hii familia ambayo haithamini thamani yako. Anasema kwamba sasa hivi bwana, inatakiwa ufikirie sana kuhusiana na pesa na sio hii familia. Yakaja akasema kwamba maisha yake tu sasa hivi ameshakuwa ni ajabu ajabu sana, kwa sababu kwamba yani Zuchu bwana, please usije kuolewa na hii familia. Yani hii inawezekana Tanasha Donna Oketch katoa kwa upendo zawadi, lakini ilikuwa kuna haja gani ya kuposti kipindi hiki? Huyo Zuchu anatukanwa kama nini? Angekuwa unamchukulia kama binti yako ungefanya, na unajua kabisa Mange Kimambi anataka sababu tu. Hebu mpumzisheni jamani, binti wa watu. Yani kwa kutumia uungwana tu, hii kitu inasema mengi jamani. So unaweza kuona hapo jinsi ambavyo watu wanasema kwa sababu kwamba Zuchu anatakiwa ajitambue, kwa sababu hii familia jamani ni haimtaki. Ni binti gani ambaye hajitambui? Anataka attention tu kwenye social media. Tanasha Donna Oketch kashamcheka vya kutosha kwa jinsi ambavyo anafanyiwa kila siku huyu Zuchu, lakini bado tu hataki kuachana na Diamond Platnumz. Anasema haya mambo ambayo leo anafanyiwa na anaona yeye ni fresh tu, yatakuja kumgharimu kesho, kwa sababu yeye anachokifanya ni kutaka kuonesha watu kwamba anapendwa, lakini kumbe ndani ya moyo wake anaumia. Kwa sababu kwamba umeona, yani Mungu ampe nguvu aendeleze kipaji chake, aachane na mahusiano yenye drama, maana hata kuposti video yake hawajaposti. Najua ataumia Zuchu, ila mapema hii best. We love you so much. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Zuchu ataumia, lakini bado ni mapema, so inabidi tu move on. Kwa sababu kwamba huyo ni kang'ang'anizi Promax, hawezi kubanduka mpaka atolewe juu kwa juu. Yakaja akasema kwamba Mama Diamond Platnumz, kiukweli kwa hiki ambacho anakifanya kwa Zuchu, sisi watu wake Zuchu hatukipendi. Anasema kwamba kwa nini jamani unaleta uzalishaji kama huu kwenye mitandao. Anasema huyu bado hajaolewa na Diamond Platnumz, lakini sio sawa kufanya kitu kama hiki. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Huyu hapa akaja akasema pia kwamba Mama Dangote, hebu fikiria kama Zuchu angelikuwa ni mtoto wako alafu anapitia hiki ambacho anakipitia, nini ambacho ungekifanya? Huyu akaja akasema kwa nini amconsider Zuchu kama mtoto wake wakati tayari ana mtoto wake ambaye ni Esma. Huyu akaja akasema kwamba na ukuta wameongeza sukari, hakutoa hizo zote. Huyu akaja akasema kwamba najua sio mwanamke wa Diamond Platnumz Zuchu, lakini at least basi mpatieni heshima hata kidogo. Kitu cha kupini ya Kitu cha kupini mpaka hiyo comment inaonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo familia inamchukia Zuchu. Anasema huyu mama kiukweli ni something else. Yakaja akasema kwamba umeona, namshauri Zuchu hii vita haiwezi kabisa, eti kama mke mwenzie vile. Kumbe mama mkwe kaa amepini kabisa mpaka na comment, yani anachokitaka tukanwe Zuchu, achane na huyo Diamond Platnumz. Mbona una kipaji tu Zuchu kikubwa, hebu waachie maisha yao hao, wewe endelea na maisha yako. Yakaja akasema kwamba hii inamfundisha Zuchu kitu kwamba Diamond Platnumz si mtu wa kuamini rafiki yangu. Anasema kwamba huyo ni bosi na sio mpenzi wako, so atakuumiza tu. Unaona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli hizi comment kama Zuchu kweli anazisoma basi natumaini atakuwa anajifunza kitu. Natumaini hataendelea tena kuwa mjinga, bali atajitafutia nafasi yake mwenyewe, kwa sababu kwamba hawezi kumove on yule alivyomng'ang'ania ni kama ruba. Hata mkute Diamond Platnumz na dada yake wa tumbo moja, Zuchu atalia, atanyamaza, ataendelea naye, ila Mondi hana shida naye, lakini Bi wa Zanzibari kaganda kweli kweli. Akaja akasema kwamba jamani, sometimes watu mnatakiwa mjue situation ambayo mtu anapitia, trust me. Anasema hiki kiukweli Zuchu anachokipitia ni kigumu sana. Anasema kwamba watu ambao wana zero brain hawawezi wakanielewa. Akaja akasema kwamba oh, mashabiki zake ndo mashabiki wa Diamond Platnumz, amove on wapi wakati bila lebo hakuna atakayejua career yake, ndo mziki wake utakuwa umeishia hapo. Anasema kwamba anasema hata views ambao pia anapata ni wale ambao wametokana na record label ya Wasafi, so akishatoka tu na yeye ndo wanamkimbia. Unadhani kujitegemea ni kitoto? Do he.